Ndugu wanahabari, karibu sana katika wilaya ya Tarime na hususan jimbo la Tarime Vijijini ambako mwaka huu 2024 jana tarehe 27 umefanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana kuchagua wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji kwa wilaya ya Tarime na Tarime Vijijini, lakini pia nchi nzima. Na uchaguzi umefanyika katika jimbo langu la Tarime Vijijini kwa amani, ingawa kulikuwa na rabsha za hapa na pale, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa DC kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na vyombo vyake waliweza kudhibiti na mpaka nafika kuhitimisha zoezi hilo jana au leo alfajiri kwa baadhi ya maeneo tulienda kwa usalama, na kwa hiyo tulipata matokeo mazuri. Mimi ninazo kata 26, vitongoji 500, na ningependa nizungumzie matokeo ya uchaguzi ambao yamefanyika jana tarehe 27 katika jimbo langu. Kata ya Binagi ina vijiji vitatu na vyote vilienda Chama cha Mapinduzi, ina vitongoji 22, vyote vilienda CCM. Kata ya Bumera ina vijiji vinne, vyote tulishinda Chama cha Mapinduzi, na vitongoji 27 vyote vilienda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Kanyange ambayo ina vijiji vitatu, viwili tulishinda Chama cha Mapinduzi, kimoja walishinda Chadema. Tuna vitongoji 11, CCM ilishinda vitongoji tisa na Chadema ikachukua vitongoji viwili. Katika kata ya Karonga vijiji ni vinne na CCM ilishinda vyote na vitongoji vyote 16 vilishinda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Gwitiro vijiji viwili, vyote vilienda Chama cha Mapinduzi na vitongoji 12 vyote vilishinda Chama cha Mapinduzi. Kata ya Itiro vijiji vitatu, vyote CCM, na vitongoji 15 vyote ni Chama cha Mapinduzi. Kemambo vijiji vitatu, vyote CCM, vitongoji 20 na vitongoji 30, vitongoji 28 Chama cha Mapinduzi na viwili tu ndo Chadema ilishinda kata ya Kemambo. Kata ya Kibasuka vijiji vinne, vyote chama CCM ilishinda na vitongoji vyote 31. Kata ya Kyole vijiji vitatu, vyote Chama cha Mapinduzi na vitongoji 20 ilikuwa ni CCM. Komaso vijiji vitatu Chama cha Mapinduzi, vitongoji 15 CCM. Kwihanja vijiji vyote vitatu ni CCM na vitongoji vyote 13 ni CCM. Manga vijiji vitatu CCM na vitongoji vyote 18 tulishinda Chama cha Mapinduzi. Matongo vijiji vinne, vyote ni CCM, lakini pia na vitongoji vyote 28 ni Chama cha Mapinduzi. Mbogi vijiji vitatu, vyote CCM, na Mbogi hii ndio kata ambayo wanaongoza diwani wa Chadema ambako na vijiji vitatu tulishinda vyote cha CCM na vitongoji vyote 17 CCM ilishinda katika Mbogi hii. Kwa hiyo tunasubiri mwakani kumng'oa katika udiwani wa kata ya Mbogi. Mliba vijiji vinne CCM, vitongoji viko 19, vitongoji 17 ni CCM na vitongoji viwili vilienda Chadema. Mwema vijiji vinne, vyote CCM na vitongoji 19. Nyakonga vijiji vitatu CCM, vitongoji vipo 12, vitongoji 11 CCM na kimoja ni Chadema. Nyamwaga vijiji vitano CCM, vitongoji vipo 25, 23 ilishinda CCM na viwili vilienda Chadema na kimoja kitarudiwa kitongoji cha Ntarichagini ambako kura zililingana kati ya mgombea wa CCM na mgombea wa Chadema. Kwa hiyo hapa mkurugenzi atafanya uchaguzi mdogo kuziba nafasi. Nyansincha vijiji viwili CCM na kuna vitongoji 11, vitongoji 10 CCM ilishinda, kimoja kilienda Chadema. Nyanungu vijiji vinne, vyote CCM, vitongoji 24 CCM na kitongoji kimoja kaenda Chadema. Jumla hapa kuna vitongoji 25. Kata ya Nyalelo ina vijiji vinne, hapa ndo tuligawana vijiji viwili CCM, viwili Chadema. Tuna vitongoji 19 hapa Nyalelo, vitongoji 14 CCM, vitongoji vitano vilienda Chadema. Nyarukoba vijiji viwili CCM na vitongoji vyote 11 vilienda Chama cha Mapinduzi. Pemba vijiji viwili CCM na kijiji kimoja kaenda Chadema. Jumla kuna vijiji vitatu, vitongoji vipo 18, vitongoji 14 vilikuwa CCM na vitongoji vinne vilienda Chadema katika kata hii ya Pemba. Regicheri vijiji vitatu CCM na vitongoji vyote 14 vilienda CCM. Sirari vijiji vinne ni CCM, tuna vitongoji 15, vitongoji 13 vilienda CCM na vitongoji viwili vilienda Chadema. Susuni vijiji vitano CCM, vitongoji 27, Ni CCM na kitongoji viwili ni Chadema. Jumla kuna vitongoji 29. Matokeo yanaonyesha kwamba katika vijiji vyote 88 sisi CCM tulishinda vijiji 84 sawa na asilimia 95.5 na Chadema ikashinda vijiji vinne sawa na asilimia 4.5. Vitongoji vyote vipo 400, vitongoji vyote ni 500. Katika uchaguzi huu wa jana CCM imepata vitongoji 473 na Chadema imepata vitongoji 26. Kitongoji kimoja kitarudiwa. Kwa hiyo vitongoji tuongoza kwa asilimia 94.6 na Chadema wakapata asilimia 5.6. Sasa matokeo ya jana yanatupa mwelekeo ya uchaguzi ujao. Ikumbuke kwamba maeneo kama Nyamongo ndio maeneo ambayo walikuwa wanasema ni ngome yao, maeneo kama hayo ya Sirari wasema ni ngome zao, lakini utaona katika Nyamongo nzima wameweza kupata vitongoji vichache kama nilivyotaja hapa nyuma. Sasa matumaini ni kwamba ushindi huu unatuma salamu kwa upinzani katika nchi nzima, katika wilaya ya Tarime, lakini pia katika jimbo la Tarime Vijijini kwamba hatuna wasiwasi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kwamba ametupa miradi mingi ya kutosha. Mimi nimefanya kampeni kwenye kata zote nikinadi wagombea wangu kama mbunge wa jimbo, na niliomba wananchi wanielewe, waniamini, waniunge mkono, na nikawaambia maendeleo ambayo wameyaona pale na maendeleo ambayo yametokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikishana viongozi wa vijiji, madiwani, mbunge na serikali kwa ujumla kuweza kutekeleza. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mwakani uchaguzi utakuwa ni mwepesi zaidi, kwa sababu pia kuna miradi mingi ambayo tunaendelea kuifanya na kazi inaendelea. Kidumu cha